Bana, kutokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu Lupaso, bwana, tumekutana na mwananchi ambaye yeye amekuja kwenye tamasha la Simba Day. Dhumuni lake ni lipi? Amekuja kama mwanachama ama amekuja wa Yanga ama amekuja kama shabiki wa mpira? Bwana, mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric Mgode.
Bwana, umetokea?
Natokea Tandika.
Bwana, sio rahisi kuona jezi ya mwananchi kwenye maelfu ya mashabiki wa Simba Sports Club. Wewe imekuwaje?
Mimi ni mpenzi wa soka, mimi napenda mpira. Kwa hiyo mimi huwa timu za Tanzania ni lazima niangalie kila timu inapocheza. Siangalie Yanga tu. Ndio hivyo.
Wewe umekuja kuangalia mpira.
Nimekuja kuangalia mpira, niangalie wenzetu walijificha, saizi wamerudi. Niangalie wako vipi, tutakabiliana nao.
Hii kambi ambayo wameiweka Misri takriban wiki 3 haikutishi, haikuogopeshi?
Hainitishi hata kidogo, kwa sababu walijificha, sijawaona.
Wewe umekuja kuwaona.
Nimekuja kuangalia niwaone wapoje, wananiweza.
Ili tarehe 8 unapokutana
Ili tarehe 8 ninapokuja niwaangalie walijificha, wana kitu gani cha kujificha.
halikuogopeshi wakipata ushindi wa leo?
Hata kidogo. Mimi najiamini. Najiamini kabisa, hawaniwezi hata kidogo.
Nini kinakuaminisha kwamba Simba wanaweza wakawa ni wa kawaida na tarehe 8 ukapata ushindi?
Timu ya kawaida unajiona, wao wanajipanga. Si tushamaliza, wao wanajipanga, si tumemaliza. Kwa hiyo si tuna timu nzuri. Wao wanajipanga, si tuna timu nzuri. Kwa hiyo sisi tumekamilika, wao hatujawajua wakoje.
Hawakuogopeshi kwa kikosi ambacho wamesajili vijana wengi, na ukiwasikiliza sifa zao wanaonekana kuwa na timu ambayo iko vizuri zaidi.
Sifa na vitendo ni vitu viwili tofauti. Unavyosifiwa inatakiwa uonyeshe jinsi unavyosifiwa. Sawa, kwa hiyo hao washasifiwa na si tuwaone sifa wanazopewa wako hivyo.
Wewe unaamini kwa kikosi ambacho unacho msimu wa 2024-25 ubingwa unaenda kuchukua kwa mara 4 mfululizo?
Wajipange, ubingwa wa kwangu mwenyewe, wajipange sana, wajipange sana.
Kuna kauli hapa katikati ilitoka kwamba ndugu zako wamefanya ulanguzi wa tiketi. Kwa nyomi hii ni kweli walilangua?
Masuala hayo ya tiketi siwezi jua, wamelangua, wameuza, watajua wao. Kinachotakiwa mi ninachoangalia mi ni mpira tu, mambo ya tiketi hayanihusu.
Wewe hiyo haikuhusu.
Hilo halinihusu hata kidogo.
Ubingwa unauona?
Ubingwa nauona. Kwanza msimu huu inawezekana tukachukua ubingwa mapema sana kuliko msimu ulioisha.
Bana, shukrani.
Asante.